Miguu yako kuna habari inabeba. Kwa lazima ujue kwamba miguu yako imebeba kitu gani, ili uweze kujua namna ya kuteka miguu yako ili ibebe kile ambacho Mungu ameachilia juu yako. Sasa leo tumesema maana neno kuu kwa wale ambao tuko pamoja nao ni kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 26 hadi 27. Sawazisha pito la miguu yako na njia zako zote zitathibitika. Na njia zako zote zitathibitika. Usiangalie kuume wala kushoto. Angalia mbele sawa sawa. Kwa pesa zako ziangalie mbele sawa sawa. Ondoa mguu wako maovuni. Sema naondoa miguu yangu maovuni. Kuondoa miguu maovuni maana yake miguu yako isikae kwenye maovu, ikae kwenye ushindi. Fanya hivi, sema ikae kwenye ushindi. Sasa leo tunaingia ndani kidogo kwamba katika ulimwengu wa roho kuna siri ya uvuli. Hebu sema uvuli. Kila uvuli inatembea kimamlaka. Kila uvuli inategemea uko chini ya uvuli wa nani. Uvuli ni nguvu inayomwendesha mtu katika ulimwengu wa roho. Sasa nimesema kwamba kuna watu ambao wako chini ya uvuli wa mauti, na wao wanaishi chini ya uvuli wa mauti na wanatembea chini ya uvuli wa mauti, na mpaka leo hawajamuomba Mungu awatoe kwenye uvuli wa mauti. Kama jua inakumulika, usogee tu mbele, usiogope. Bwana asifiwe. Sasa uvuli wa mauti ikoje? Uvuli wa mauti ikoje? Ni ile hali ya kuishi katika hali ya wasiwasi na uchungu na ghadhabu na kuishi maisha ambayo huna matumaini. Unatembea kwenye uvuli wa nini? Wa mauti. Sasa ule uvuli wa mauti ikikaa kwa muda mrefu, kama haijaondolewa, inamwangamiza mtu. Tunasomaga neno hilo mara nyingi sana katika kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 4. Kati ya uvuli wa nijapopita kati ya bonde, hebu sema bonde. Nasema bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako wafanyaje? Vyanifariji. Angalia hicho kitu. Kuna kitu unatakiwa ujue hapa. Bonde la uvuli wa mauti. Bonde ni sehemu ya mamlaka ya giza. Sasa ile mamlaka ya giza inapokaa juu yako, unakuwa chini ya uvuli wa ule aliyekumiliki katika ulimwengu wa giza. Huwa kuna tofauti ya ulimwengu wa roho ya kwetu na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza huwa una utaratibu wa kumfanya mtu aogope kuishi. Lakini ulimwengu wetu wa roho ina utaratibu wa kumfanya mtu aishi. Naongea na watu unasikia? Unaweza ukaambiwa okay, unatembea na mauti. Na ukasema ndio. Umekubali kutembea na uvuli wa nini? Wa mauti. Sasa miguu yako inabeba nini? Mauti. Ukienda kote lazima uwe. Na ukifanya biashara lazima ife. Ukifanya kazi lazima ifanyaje? Ife. Sababu unatembea na mauti. Hata kama ukiolewa lazima wewe ndio ifanyaje? Ife. Kwa unatembea na nini? Na mauti. Na uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti. Na ndio maana mtu akwambia unatembea na mauti, mwambie natembea na roho ya uzima. Kwani Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa uzima ambao Yesu ametuletea ni uzima wa milele hapa na baadaye mbinguni. Fanya hivi, uzima wa milele hapa, fanya hivi, hapa na baadaye mbinguni. Sasa uvuli wa mauti inakaje juu ya mtu? Mtu anakaje kwenye bonde la uvuli wa mauti? Anakaje? Anakaje? Pale ambapo unakata tamaa ya maisha. Ukikata tamaa ya maisha, unakaa chini ya ubonde la uvuli wa mauti. Kwa katika ulimwengu wa roho, wewe unaishi chini ya uvuli wa mauti. Sasa ule uvuli wa mauti unapokaa juu yako, inakuwa inakutisha. Unapotishiwa sasa, unaogopa hata kufanya maendeleo kwa sababu unasema nitakufa. Au hata kufanya biashara kwa sababu unafanyaje, unawaza kufa. Kwa maisha yako kwa sababu umewaza kufa, tayari ule uvuli umekaa juu yako. Kuna bwana mmoja alimtupia uvuli wa mauti, alikuwa anafanya biashara hapo sokoni. Hasa wenzake wakamwona anachachama sana. Alikuwa anaagiza magunia zaidi ya 200 kutoka Kahama ya mchele. Na alikuwa anaweza kaeka stoku ya magunia zaidi ya 1000 ya mchele. Na wanauza pamoja. Sasa unakuta wenzao kipindi ambao ana mchele nyingi. Wenzake wakaenda kwa mganga wakiwa sita na alikuwa hajaokoka vizuri. Wakaenda kumtupia uvuli wa mauti. Yule bwana anaambiwa njoo uza mchele, anasema naogopa kufa. Akiendesha gari anasema naona kama ajali hii hapa.
Kwa hiyo alikuwa anajifungia ndani anapiga yowe usiku na mchana. Yaani tajiri eti anapiga wuu, nakufa. Mimi nakufa na acha watoto wangu jamani, ni mdogo hata sijaona wajukuu. Yaani anapiga yowe na anajimba nzuri jamani, sasa ni jinga. Sasa alisha nini? Uvuli wa mauti. Kwa hofu yake ilikuwa ni kufa. Kwa akiendesha gari naona anakufa. Hata akili anasema mimi wakufa tu. Mimi wakufa jamani. Mke wangu, utasema watoto wangu jamani, anaanza kuanza usia. Na mtu ana hata miaka 50. Miaka 45. Uvuli wa mauti. Sasa inapokaa juu ya mtu, mtu anakuwa anawaza kufa, hawazi kuishi. Sasa ukiwaza kufa katika ulimwengu wa roho, ule uvuli unakuwa chini ya mamlaka, unakuwa chini ya mamlaka ya giza kisheria. Alafu sasa unapokuwa chini ya mamlaka ya giza kisheria, ile mamlaka ya giza sasa inakuwa inatembea na wewe. Wakati unapoenda inatembea na wewe. Wangapi wameshaonaga kivuli? Yaani usiku wameona kivuli. Au ambao wameshaota ndoto kivuli kimepita juu yao. Yaani kivuli kimepita pia. Wangapi wameshaona kivuli? Katika ulimwengu wa roho. Yenyewe hamjawahi kuona kivuli. Kivuli ni mfano wa uvuli. Uvuli ni kitu kinachoitwa mamlaka. Kivuli ni kitu kinachobeba habari. Kivuli kinachobeba habari. Uvuli ni mamlaka. Sasa ile mamlaka inaachilia kivuli. Sasa ile kivuli unakuwa ukitembea hata na gari unaona kama unakufa au kuna ajali inatokea. Yaani hata ukipanda kwenye gari unaona kama kuna ajali inatokea. Yaani gari kimesha peleka haraka, hai nakufa. Hey! Yaani unakuwa una wasiwasi. Hey! Kumbe jamani ni kawaida gari kutishiana kugonga gari ni kugonga kidogo ya kwenye barabara ni kawaida. Bwana asifiwe. Sasa wachawi wanachokifanya ni kitu gani? Usiku saa 8 huwa ndo wanatupiwa watu uvuli wa mauti saa 8 ya usiku. Na ndio maana watu waliokoka wengi huwa saa 8 hawaombi. Unapiga usingizi saa 8. Sasa ile saa 8 angalia, ushatupiwa ule uvuli wa mauti, unaamka asubuhi na wasiwasi na hofu. Alafu unaona kabisa kwamba kama unakufa kufa vile. Hata ukitembea nje unaona kwamba kama kufa kufa. Na ndio maana tarehe 28 kwenye mkesha tuna maombi ya kuosha miguu na maji sasa. Ili tuonekane nini na uvuli wa nini wa mauti, ili utembee na uvuli wa baraka. Haleluya. Haleluya. Sasa ule uvuli huwa inatembea na wewe asubuhi, mchana na usiku. Ilimtesa sana kipindi Hezekia alipotangaziwa kuwa anakufa baada ya kuugua, alipotangaziwa kuwa anakufa, alipogeuka ukutani, alimwambia Mungu, kumbuka haya nakusihi, nimeenda mbele zako kwa ukamilifu, nimeitoa kwako 100%. Kumbuka haya nakusihi. Mungu akaona sadaka za Hezekia, akamtuma Isaya alipokuwa katikati ya njia, akamwambia rudi kwa Hezekia, mwambie, mwambie, hebu sema mwambie. Okay, nimesikia maombi yako na sala zako. Okay, nitakuongezea miaka 15. Mwambie hata kufa, nitakuongezea miaka 15. Okay, na hizo majipu yake, chukua mkate wa tini paka, atakuwa mzima. Alafu mwambie, je, ni rahisi madaraja uvuli uliobeba madaraja 10 kurudi nyuma au kwenda mbele? Hebu tuangalie kitabu cha Isaya. Kwa juu yake ya mauti kurudishwa nyuma. Jua kazi yake ni kubeba uvuli wa uharibifu. Na ndio maana muhimu Zaburi akasema jua halitakupiga wakati wa mchana wala mwezi wakati wa usiku. Sasa ule uvuli imebebwa juu ya nani? Kwenye jua. Sasa kurudisha nyuma madaraja 10, manake ilikuwa imeenda mbele madaraja 10. Manake tayari alikuwa amesemekana ni mzee, tayari ameshazeeka, ni wakufa. Naona wanaokufa mapema ni wazee. Okay? Sasa kwa hiyo karudisha sasa nyuma kwamba okay, miaka 15 sasa ikarudishwa ile kivuli madaraja 10. Tayari Hezekia sasa miaka 15 ikamhusu. Sema amina. Huwa roho ya mauti, uvuli wa mauti unapokaa juu ya mtu kuna madhara. Huwezi ukakemea mauti alafu mauti ikaondoka hivi hivi, kuna madhara. Na ndio maana lazima mauti waifutwe kisheria na iondolewe kisheria na ifungwe mlango kisheria na kujulikana ilikuwa imekuja kwa ajili ya nini. Maana hakuna mauti inayokuja yenyewe, kuna uhalali wake. Sikiliza, ngoja nikupe siri. Huwa kuna mashtaka tunayopata, Tunapatia mashtaka. Mfano, kama kwenu walikuwa ni watu wa kutumikia miungu, kuna mashtaka huwa Ibilisi anapeleka kwenye familia zetu kupitia mahakama ya mbinguni. Sasa inasemekana hii familia ilikuwa ni 1, 2, 3. Okay? Sasa wewe unamtumikia Mungu huko, unapambana unaenda kwa Mungu aliye hai. Ibilisi ameshakushtaki. Sasa kisha kushtaki sasa anasema kwamba wewe ni Mungu unapatiliza wana uovu. Cha tatu na cha nne kwa ajili ya wazazi wao waliofanyaje? Waliokuchukiza. Kwa hapa na ruhusa kuingia na kutoka. Wewe ni Mungu wa haki. Huyu mtu yuko kwako, lakini kuna moja, kuna mbili hajafanya. Na kwa kushughulikia hii, nipe ruhusa niweze kujilipiza kisasi hapa. Kama huyu mtu hajakuasi. Anakwenda mahakamani. Yesu anasema leo mahakama iahirishwe. Alafu anakuchoka anasema nenda kwa Lucina pale. Anabii Lucina akusaidie ili ujue utaratibu wangu. Anaruhusu kabisa malaika wa Bwana kuamuru uende. Uje kwangu. Nasema mimi siendi kwenye makanisa ya kilokole ya kinabii. Wale manabii wote ni washenzi, ni waongo. Mungu ndiye Yesu anasema nenda hata pale, nenda mahali fulani, nenda hivyo hivyo. Sasa baadaye sasa kwa kuwa imeshindikana, Nabii Yesu anasema sasa basi hakuna namna. Mungu anatoa hukumu. Mtu atolewe afe. Sasa kishatolewa saizini ya mauti, Ibilisi anakuja na hati ya mauti. Akishaingia na mauti ya mauti sasa anaweza kuua sana. Na ndio ile uvuli inatembea juu ya mtu. Hati ya mashtaka imeshatolewa na tayari hukumu imeshatolewa. Sasa wengi huwa akiona mauti, uvuli wa mauti anakemea. Usikemee. Mlango upi Ibilisi amepata nafasi akakushtaki, akaruhusiwa kuletea uvuli wa mauti? Hezekia kusema sitakufa. Alikumbusha Mungu alichokifanya. Kumbuka nakusihi, nimeenda mbele zako kwa ukamilifu, nimetoa sadaka, nimejitoa kwa ajili ya watumishi wako, nimefanya haya na haya. Mungu akaona, alipoona akamwongezea miaka 15. Maana leteni hoja zenye nguvu. Huwa nisikilize, ukiona uvuli wa mauti umekuja, Mungu anahitaji hoja saa hiyo. Sio si yaani Mungu hataki saa hiyo propaganda, wala hataki sijui nini. Sitakufa nitaishi. Hilo ni andiko. Kwani utakufa? Na wakati mashtaka yameshaingia. Nini andiko kama andiko lingine? Na Ibilisi anao maandiko hayo. Cha kwanza lazima ujue mfumo gani Ibilisi alipata akapata uhalali wa kutushambulia na mauti. Kuna kipindi nimeshapita uvuli wa mauti. Wangapi nishapita uvuli wa mauti? Maana kuna kipindi nimeenda Dar es Salaam nikafanya huduma ngumu kidogo. Alafu nikafanywa kitu kibaya sana kwenye ardhi. Ile ardhi nikarushwa. Nikajisikia vibaya. Alafu nisikia vibaya nikaanza kuomba maombi magumu kidogo. Kumbe Ibilisi akapata uhalali wa kunishambulia kupitia hapo, kwa ajili ya kile kitu ambacho nimezushwa na watu wamenikalisha na wameniahidi na ikawa kinyume. Wakapata uhalali wa uvuli wa mauti kuingia kwangu. Ikaja uvuli, natembea barabarani naona kifo hapo. Yaani naendesha gari, kuna saa macho yanakuwa hayaoni. Mpaka nakemea kwa jina la Yesu, pepo acha macho yangu, na naondolewa. Sasa baadaye nikakaa mbele za Bwana. Hapa nini ninachofundishwa hapa? Nikaambiwa ni uvuli wa mauti umekuja kwako. Sasa mauti imesharuhusiwa kuja. Wewe unasemaje? Nikamwambia mimi na huduma. Na 1 2 3 nikaanza kujitetea katika ulimwengu wa roho. Nilipoanza kujitetea, nikaanza kuomba, nikasema na kazi naifanya na nitakayefanya, na nikafunga na nikakumbusha agano ambalo tumefunga na Yesu. Nikaendelea kukumbusha, nikapeleka hoja zaidi ya miezi mitatu, uvuli iliondoka yenyewe, nikafunga mlango, nikatoa sadaka, uvuli iliondokea hapo hapo. Kama hakuna mtu anayeshughulikia, inakuwa ni mzigo unabeba katika mabega, katika ulimwengu wa roho. Nasikia mabega ni mizito, nasikia uzito kwenye mabega, au nasikia uchungu, mpaka nasema uchungu unatoka wapi? Kumbe uvuli wa mauti uko juu yako. Sasa wengi sana unakuja mimi nakuombea hapa, unasema imeshaisha, haijaisha. Kuna utaratibu wa kufanya. Maana mauti huwa iko kwenye sheria. Sasa lazima utembee katika mamlaka ya Mungu, katika ulimwengu wa roho. Lazima upeleke hoja zenye nguvu kama alivyosema katika Isaya 41:21. Leteni haya, leteni nini? Leteni nini? Maneno yenu. Toeni hoja zenye, eleza mambo yako, fanyaje upate kupewa haki. Sasa maanake kuleta maneno, nini ambacho unataka ueleze mbele za Mungu? Hoja gani uliyonayo ili Mungu akusikie? Moja, toba ya kina. Andika kabisa, toba ya kina. Toba ya kina. Toba ya kina huwa nisikilize, ipo kwenye vitu vilivyopita vya zamani, vilivyopo na vinavyokuja. Mfano, unajua baba zako walichokifanya. Biblia inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo. Sisi tumechukua maovu yao. Maovu manake ni Jiko la kupikia maovu. Jiko la kupikia maovu. Mfano, unapoolewa mwali kwenye familia, upewagi jiko mapema. Unakaa kwanza, unakula kwa mama mkwe kwanza. Baadaye sasa umeshajulikana ni mwali unajulikana sasa wewe ni mwali halisi, unapewa jiko kisheria. Wangapi wanajua hicho kitu? Kimila ipo. Kimila ipo kabisa. Na ipo kabisa mpaka kesho inaendelea. Huku mjini haipo hiyo vitu. Maana siku hizi mambo mjini imeshachanganyikana. Namleta binti kesho ameingia jikoni amefanya nini? Rurure, lili lili, nakwambia mama mkwe usinitalie, msiniletee shida, niko kwangu. Lakini maana yake tunakiri kile ambacho kimefanyika. Yeremia 14:20. Sasa unapeleka hoja zenye nguvu. Alafu unakuja sasa unasema kwamba okay, kwa sababu hii, nasema hebu sema kwa sababu hii. Yesu Kristo alipokuja, fanya hivi. Yesu Kristo alipokuja, alikuja ili afute hati ya mashtaka. Lazima uone kabisa hivyo. Alikuja ili afute hati ya mashtaka. Akaigongomea kwenye msalaba. Akaifanya kuwa mkogo. Akaishangiliza katika msalaba huo. Kwamba kuanzia leo nakiri ya kwamba Yesu kilichomleta kutoka juu ni kuja kufuta hati ya mashtaka ambayo Ibilisi alikuwa na uhalali wa kutushtaki. Hiyo ni Kolosai 2:14 hadi 15. Bwana asifiwe. Sasa hati, hebu sema fanya hivi, hati ya mashtaka. Sasa ile hati ndio imeleta nini? Uvuli wa mauti. Sasa hati kama haipo, Ibilisi ana tabia ya kunyanyua hati ya zamani ya photocopy. Na ndio maana wasikilize, ushafuta zile hati katika ulimwengu wa roho, unazirarua, alafu unaweka kwenye moto. Naruaje? Kwamba sasa Yesu alichokifanya, aligongomea kwenye msalaba, akaishangiliza. Kuishangiliza manake akaifanya mkogo, manake kisheria, amfanya kisheria. Hakutakuwepo na hukumu ya adhabu juu yako tena. Haleluya. Alafu nakuja tena anasema kwamba umesema katika neno lako hakuna hukumu ya adhabu juu yangu mimi ndiye katika Kristo Yesu. Kwa maana sheria ya roho ya uzima imeniacha huru, maana sheria ya dhambi na mauti. Sasa sheria ya roho ya uzima imefuta hati ya mashtaka inayoleta mauti, inayoleta dhambi, inayosukuma nini? Mauti. Kwa ile sheria kihalali ya dhambi sasa haipo ndani yangu, kuna sheria ya uzima. Sasa ile sheria ya uzima sasa ndio inanifanya mimi niitwe mwana wa Mungu. Kwa ile sheria ya dhambi ambayo inasukuma mauti haipo juu yangu tena. Maana kinacholeta uvuli wa mauti huwa ni dhambi. Huwa nini jamani? Ni dhambi. Dhambi kazi yake, mshahara wake ni, maana kuna tofauti ya makosa na dhambi. Kinachofanya kuzaliwa dhambi ni makosa inayofukiwa. Yaani unakosea unasema ah, hamna hata shida. Ah, hamna, unakosea tena. Ah, hamna shida. Unakosea, ah, unazaliwa dhambi. Akishazaliwa dhambi, wewe jamaa kishakomaa na zaa mauti. Akishazaa mauti basi familia inaanza kupigwa. Neno Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa unapokuwa na vipengele vya hoja, unapeleka hoja asubuhi, hoja mchana, hoja jioni, hoja usiku wa manane. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu havitapita kwako. Alafu zile roho huwa ina tabia ya kusema huyu kwa sababu ameshajua hoja na ameshajua siri ya hoja, hatupiti hapa kwa sababu tutapitia wapi? Sababu mlango hakuna tena. Tumeokolewa katika nguvu za giza, tukahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nguvu za giza hainitawali tena, natawala na nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa hiyo ni hoja zenye nguvu. Kwani unakuta watu wengi sana tunaomba lakini hatuna hoja. Hoja maana ni maneno yenye msingi. Ndio inaitwa hoja. Hoja ni maneno yenye msingi. Mimi hapa nazungumza, haiwezi kusoma Biblia, imekaa hapa kwenye hoja. Sasa Mungu anahitaji neno ambalo linatoka hapa, si natoka kwenye Biblia hapa. Kutoka kwenye maandiko imeandikwa niandikwe. Biblia inajua maandiko. Yaani ukishaingia hapa, ushatoka ni moto. Sasa ukishaingia hapa, ikishatoka saa hiyo sasa sio unatamka, ni Roho anatamka. Sasa Roho kazi yake ni kumtetea mja wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana muhimu sana ule neno. Alafu ule neno alafu ulishindie neno. Alafu uwe na vitu ambavyo vinakusaidia. Sio unasoma tu, unasema tu andiko, soma kitu ambacho kinakusaidia. Bwana asifiwe.